Welcome to my channel. Mimi ni Binti Juma. Natumai kuwa hujambo popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa chaneli hii. Kwanza kabisa ni kukaribisheni kaka zangu, dada zangu mlioichagua chaneli hii na kujisubscribe. Niwapongezeni dada zangu, kaka zangu kwa advice zenu, kwa maoni yenu mliokuwa mnani advice. Chaneli yetu imeeneza kiwango cha followers 10,000 na hilo jambo lisingeliwezekana bila ya support zenu. Kifupi cha maneno, na washukuruni tena na tena na tena. You are doing great job. Kesho, kesho kutwa channel yetu itafika idadi ya watu 50,000, 100,000, mpaka 1,000,000. Why not? Leo mada yetu ya leo, mada followers 10,000 wananilevya, wakienea 100,000 sijui itakuwaje. Okay. Take it easy Farida, tuongee ya muhimu. Mada yetu ya leo inazungumzia msukosuko mkubwa unaowakumba kaka zetu, msukosuko mkubwa unaowakumba waume zetu, msukosuko wa kupungukiwa na nguvu za kiume. Msukosuko huo unaowakumba waume zetu, kaka zetu, hutuachi sisi wake salama, na sisi tunakumbwa pia. Kuwasikia kina mama wanalalamika, mimi mume wangu akinialika tule asali vijiko viwili tu kesha shiba, mimi ananiacha njiani. Mimi mume wangu dakika 2 tu kisha shiba, mimi nabaki njiani. Mambo kama vile hayo yamekuwa kadiri muda unavyopita, sijui ulimwengu wa teknolojia, tumehama kupikia vyungu vya asili, tunapikia masufuria ya vyuma yanalika mpaka yanatoboka, mpaka safuria inafika kutoboka. Lile safuria hivyo lilivyomengenyuka mpaka likafika kutoboka, vile vyuma vililiwa na chakula. Mafuta haya tunaopika pika ndani ya chakula yanachupa mipaka, yanachangia leo kuwadhuru waume zetu. Misukosuko ya maisha, mizongo ya mawazo, stress, madeni na majukumu. Hayo mambo juu ya migongo ya waume zetu yamechangia leo waume zetu hawako imara kitandani, na huyo mtihani unawakumba wao, ukitukumba na sisi pia. Sasa basi, inabidi turudi nyuma huko tukawaulize mababu zetu, mabibi zetu walifanyafanyaje mpaka vilio tunaolia sisi leo wao hawakulia hivyo. Wakati wa akina bibi na akina babu, ulikuwa unamkuta bibi jioni anamwandalia babu muhogo na karanga. Vile vitu vilikuwa vinatengeneza mwili, afya ya babu zetu. Na hiyo mihogo na karanga ilikuwa inatengeneza afya ya vitanda vya mababu zetu na mabibi zetu. Leo ni mwanamke mmoja kwa 10 anokumbuka kummenyea muhogo na karanga mumewe akamtengea.
Unamsinika mumeo bakuli la popcorn. Nikuwekee chumvi au nikuwekee sukari? Ndo vitafunio mwanamke anompa mumewe siku hizi, atizame TV au atizame football akitafuna. Kama hakumwandalia mumewe kitafunio cha popcorn, anamletea sijui chips. Na uzuri zaidi anamletea na chupa la Fanta pembeni, au anamletea chupa la Coca Cola pembeni, ateremshie hizo chips na hiyo micoca Cola. Sumu tupu zinawaharibu waume zetu usiku na mchana. Zamani bibi alikuwa akitafuta kumliwaza mume wake na kitafunio. Kama hakumletea muhogo mbichi na karanga, atamletea muhogo wa kuchemshwa, mahole ya kuchemshwa. Vitu havina mafuta, vinatengeneza mwili wake na vinatengeneza afya ya kitanda chake. Vitu hivyo tumevitupa na tunazurika. Tumeikalia chipsi, popcorn, Coca-Cola, Fanta. Vyote hivyo ni vitu vinachangia kuweka sumu ndani ya miili ya waume zetu, na madhara yanatuangukia sisi hawa hawa watengeneza popcorn na chips. Leo baada ya kufanya fanya utafiti, nikakipata kinywaji, nikakipenda hiki kinywaji, maana nimesoma hivyo kinavyotengeneza mwili na kupunguza sumu ndani ya mwili wa mwanaume. Hicho kinywaji cha asili mtu unaweza ukakilinganisha na vidonge waume wanaotumia vinaitwa Viagra. Hizo Viagra hizo zinaua watu usiku na mchana. Mume anapojielewa kama mambo ndo yameharibika, yamekuwa hivyo, anakuwa na mahali anaweka vidonge vyake kama vile hivyo, na ikikutaniwa afya yake si nzuri, hivyo vidonge vinaweza vikamletea mshtuko wa roho, akakaukia kitandani juu ya kifua cha mkewe. Sasa basi, mwanamke unaonitazama, mumeo asirudi kutumia vinyangarakata kama vile hivyo, one day akaja akaanguka akakauka moja kwa moja asiamke. Mwandalie mume wako muhogo mbichi na karanga atafune, na muandalie kinywaji hiki ninachokiandaa, tutakizungumzia baada ya video. Kama mnavyoona hapa kuna asali, hapa kuna limawe na kipande cha tangawizi. Baada ya kuisafisha mikono yangu, nitaanza kuikwangua tangawizi kwanza kwa kutumia vipimo kama vile hapa mkono wangu wa kushoto, kijiko kimoja, vijiko viwili, Iliyobaki tunaitumia tu hivyo hivyo. Na hapa tuna tangawizi kijiko kimoja, vijiko viwili. Hii iliyobaki hatuwezi kuimwaga, lakini kawaida mtu apime. Kipima vijiko viwili vya tangawizi, utumie vijiko viwili vya limawe na utumie vijiko viwili vya asali. Kijiko kimoja cha asali, kijiko kimoja cha. Nimeamua kuongeza idadi ya vijiko vya asali kwa sababu tangawizi, nimepata vijiko vitatu vya tangawizi, nimeweka vijiko vitatu vya asali, alafu nimeweka, kwa sababu nilikuwa nimeweka vijiko viwili vya limawe, itanibidi niongeze kijiko kimoja cha ziada cha limawe. Imenibidi ni kama mnaweza kuona mkorogo wetu hivyo unavyofanana. Humu ni vijiko vitatu vya asali, vijiko vitatu vya limawe na vijiko vitatu vya tangawizi. Hapa mkorogo huu upo tayari. Unauacha hivi utulie kwa muda wa dakika 15, mtu unaweza ukautumia. Lakini kawaida mkorogo huu mke unaweza ukamwandalia mumeo jioni jioni, anautumia, anakunywa kinywaji hiki dakika 20 kabla ya tendo la ndoa. Kama mlivyooneni utengenezaji wa kinywaji hicho, that's why nakupa advice mwanamke, tangawizi usiikose nyumbani kwako. Acha kwa mchanganyiko huo wa rojo nilokuonesha umtengenezee mumeo. Tangawizi ni nzuri pia kwa kumtengenezea mume juisi yake anywe. Tangawizi ni nzuri kwa kuitengeneza we mwenyewe mwanamke uinywe kwa faida nyingi nyingi, tutakuja kuzitaja kwa video zijazo. Kwa leo ni waacheni, kesho au kesho kutwa kwa video nyingine tena mpya. Bye bye.